Hello, habari yako? Sasa nilikuwa nakwambia hii kazi yaenda vizuri, lakini sasa nilikuwa nataka niongeze vijana ili iende haraka haraka, maana iko polepole sana. Vijana kama watatu hivi ama wawili ndio itakuwa sawa, ndio kazi itaenda haraka haraka. Vijana nishapata tayari, bado wewe tu tuwe ruhusa yako. Ah, sawa. Haya. Hello, vipi? Uko wapi sahii? Njoo hapa nyumbani, nataka tuje tuongee mara moja. Usichelewe basi. Ah, sawa. Umbichi naye atakuja saa ngapi? Maana kule bosi ashatoa tayari ruhusa. Kwa hiyo ni Umbichi aje tuongee, anaongezea vijana ili kazi iende haraka haraka zaidi. Hapa akija nitamwambia anaongeze vijana kama wawili watatosha, na sijui kama watakubali, maana hizi kazi zetu hizi zina utata sana. Ni Mungu tu asaidie, lakini najua atakubali, maana kuna mtu mwenye akataa pesa. Nikiwatajia pesa tu watakubali. Kwa hiyo naye afanye haraka sasa, aje mambo yaende sawa. Karibu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Mambo?
Fresh tu.
Karibu.
Ndio mimi nishafika. Yes. Alikuwa nitia nini rafiki? Ndio mimi sasa nikuja.
Mbona umechelewa? Ulikuwa wapi? Mbona mimi nakusubiri sana hapa.
Ah, si unaelewa tayari tu mambo yetu haya. Kwenda hivi kuingia hivi sasa hivi ndio ikaleta na manoma hivi la ndio sasa ndio nishafika hivi.
Ah, sawa, hakijaribika kitu. Sasa Mbichi, nataka utafute vijana wawili, maana ile kazi yetu iko polepole sana. Kwa hiyo nataka utafute vijana wawili ili ile kazi iweze kwenda haraka haraka zaidi. Alafu pia usitafute vijana wenye hawajielewi, maana unajua ile kazi yetu ni kazi ya kutisha sana. Kwa hiyo utafute watu wenye wanajielewa, wafanye kazi vizuri.
Kwa hilo tu. Hilo limeisha tu, hamna ngori. Ah, sawa tu. Kwani bosi mwenyewe asemaje?
Oh, bosi mimi nimeongea naye nikamweleza kila kitu, akasema sawa, nitafutia hao vijana, lakini wawe vijana waaminifu wenye wanaweza kufanya kazi vizuri.
Oh. Ah. Kwa hilo ondoa shaka. Shaisha hiyo.
Basi nao usiniangushe, maana kule bosi wasikiza sisi. Kwa hiyo ukininio kidogo tu.
Ah, hamna ngori tu. Kwa hilo tu. Ondoa shaka, hiyo imeisha tu kwangu.
Ah, sawa.
Poa. Wako tu wenye nguvu fresh. Ah, bibi itaenda tu fresh.
Ah, sawa, nakuaminia.
Poa. Alafu kwani bosi amesema tuongeza mshahara ama?
Mi bosi nimeongea naye, lakini mambo ya mshahara sikumwambia. Kwa hiyo hapo sijui kama ataongeza wala vipi.
Ah. Basi itabidi umwambie bosi ongeze mshahara tu.
Maanake hizi kazi zetu kazi ngumu ngumu hizi. Hata wale majamaa wenyewe ukiwaambia na kuhusu ule mshahara pia wataleta shida mbali mbali na hapo.
Sawa, mimi nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo wewe ndio yule vijana tu uwalete. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa tu kwa hilo. Basi poa tu. Na alafu naye nani?
Huyo ni kaka yangu, huyo mdogo wangu.
Oh, bro wako tu.
Mm.
Basi hamna ngori tu. Cheki fresh basi poa.
Sawa, tutaongea zaidi.
Poa tu.
Haya.
Dada, kuulize kitu.
Uliza.
Yule jamaa alikuwa ameketi pale ni nani?
Ni rafiki yangu. Kwani kuna nini ama wajuana naye?
Hapana, nimesikia mwongelea dili. Ni dili gani?
Mengine ya kupita. Yale ni mambo yangu binafsi mimi na yeye, ya kuhusu. Yeye bado ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo usiingilie mambo yasiokuhusu, au mambo ya ni mambo ya kiutu uzima.
Kwani sioni dada yangu? Ukijua kuna nini?
Sikatai kama mimi ni dada yako, lakini mengine ya kupite, maana haya ni mambo ya watu wazima na wewe bado ni mtoto sana. Siku ukikua utaelewa nini namaanisha.
Sawa, mimi niko ndani.
Sawa. Huyu naye nilimpatia kazi toka juzi anitafutie watu. Leo siku ya tatu hajafika wala hajanirudishia majibu yoyote. Sijui itakuendelea nini jamani. Apige hata simu akaniambia. Yule bosi akijua sijui itakuwaje jamani, nimechanganyikiwa, sijui hata nifanye nini. Hello. Wewe mbona ulienda ukapotea toka juzi, unipigie simu unitafuti? Hasa watu ulipata ama bado? Ulipata wangapi? Kwa hiyo waja saa ngapi hapo? Njoo basi, maana mwenzako nasumbuliwa huku, njoo tufanyie mambo yaishe. Usinidanganye. Ah, sawa, nakusubiri. Haya. Afadhali jamani. Pita pita pita.
Oya, aingieni.
Karibuni.
Asante. Sema vipi lakini?
Poa.
Asante. Keti keti. Vijana wenyewe ndio hao. Nishawaleta.
Una hakika unaweza kufanyia kazi kweli hao?
Bila shaka hawa majembe sana hao. Au sio wanangu?
Mbona yule kambe ni mwoga mwoga, una kambe ni mdogo. Kijana aitwa nani?
Wewe wazee, si mnaulizwa?
Uliza mimi ama huyu?
Huyo kofia white aitwa nani?
Oh. Oh. Mimi naitwa Njenje.
Na wewe?
Naitwa Sonjo.
Sawa. Mna uhakika hii kazi mweza kuifanya vizuri?
Ndio, kazi gani lakini?
Binti, mbona sikuelewi? Kwani hujawaambia kazi yenyewe hawa?
Wewe wazee, nini sasa? Kazi si niliwaambia?
Ah, kiukweli kazi huyu jamaa alituambia, lakini hajatuambia kiundani zaidi. Sasa ukituelezea itakuwa ni bora sana.
Sasa ungesema hivyo basi mimi nikakuelewa.
Ndio hivyo sasa nishasema. Hebu tuambie ni kazi gani zaidi?
Kazi yenyewe iko hivi. Kazi yenyewe ni ya kusambaza madawa ya kulevya. Mmenielewa? Mbona kambe mwashangaa?
Tunakuelewa.
Nakuelewa.
Na hii kazi itakuwa makini sana, maana hii ni kazi haramu. Kwa mkifanya masiara mkishikwa na polisi, mimi sitakuwepo hapo.
Unasikia wanangu? Kazi yenyewe ndiyo hiyo. Madam kaelezea fresh. Mko poa?
Usiwaze mwanangu.
Mko poa.
Kazi itafanyika tu fresh.
Fresh basi.
Ah, sisi tumewaelewa. Lakini sasa hapa cha muhimu kujua kazi yenyewe tunaanzia vipi na inaenda vipi.
Sababu si hatuelewi. Mimi tupate fomu fresh, tuelewe tuanzia wapi na tumalizia wapi. Mchezo kidogo.
Wewe wana. Ondoeni shaka kwa hilo. Yote tu bosi mwenyewe ataelekeza kila kitu.
Fresh, hamna shida.
Hapo kila mtu nitampata mzigo wake akauze. Atakayemaliza mzigo atapata chake. Kwa hiyo atakayechelewa achelewesha pesa yake. Sasa ule wenu mzigo wangu upotee, mtanijua vizuri.
Hapo sawa. Lakini alafu pesa yenyewe pesa ngapi? Kwa sababu hatuelewi, hamjatuambia hapo.
Pesa ni 100,000.
100,000. Wasemaje hapo?
Kwa 100,000 hapo fresh hapo.
Kwa fresh.
Si ndio?
Hamna kweli.
Sasa hapa hakuna kuchelewa. Acha ningeenda niwapate mzigo mkauze, sawa?
Sawa.
Poa poa.
Wewe wanangu, kazi yenyewe ndio hiyo. Shaipenda?
Fresh hapo mwanangu, usiwaze.
Hapo mshari.
Poa, hakuna ngoma.
Hapo tutapiga kazi hapo.
Poa. Wewe wazee. Oh, cheki. Sasa hii mida imeenda. So nini? Mimi nilemka kamalize hiyo kazi. Poa.
Usiwaze mwanangu.
Ila tu siniangushe wazee.
Usi usiwaze.
Poa.
Wewe enda ghetto usi.
Sasa
Basi poa.
Poa. Poa fresh basi fanya hivyo wazee poa.
Poa poa mwanangu. Poa msiniangushe.
Fresh. Poa.
Mwanangu, sema nini? Hizi ni mchana mwanangu. Mzigo tukiuza sasa hivi tashikwa.
Basi.
Ndio.
Unasemaje?
Tuuze kesho.
Kesho.
Eh. Nilikuwa naonelea vipi? Niende nao geto, alafu kesho nitakufuata tukauuze.
Basi poa. Fanya hivyo lakini mwanangu wa usibugi mwana.
Usiwaze mwanangu, kwani uniamini?
Basi poa.
Fresh.
Mzigo wenyewe huo mwanangu.
Hakuna shida mwanangu.
Unajua tujiingisha hata dala mwanangu hapo maskani.
Hapa mzigo uko kwao.
Basi full.
Fresh.
Wewe mbona tupita kama tujui sonjo? Ah, wewe mwenyewe tunaye pia zingua baba.
Fresh sana.
Wasema
Full.
Vipi?
mbona kirakira mpaka wapi?
Za wapi sasa?
Kwa nafika hivi geto, lakini sema nini? Kuna biashara mwanangu, fanya kama vizuri kuwaona hivi.
Ah, biashara gani hiyo mwenetu?
Tuambie mwanangu.
Kibegi hiki wanangu.
Tukiona
Kuna nini kibegi?
Kuna mzigo hapa ndani.
afu kizito, mzigo gani huo baba?
Oh, tulia mwanangu, nini mbaya? Tulia.
Haina tabu, haina tabu.
Tulia mwanangu, nakujua vizuri wewe.
Cheki, haina tabu. Leta mchongo.
Asikia sasa. Kuna mzigo hapa ndani. Sema mzigo wenyewe ni hatari kinoma yani.
Yaani mwanangu kuna mzigo hapo sema ni hatari.
Hatari kivipi bro? Mbona tena unatutishia?
Wewe mbona kama watutishia mzee baba?
Mzigo wenyewe mwanangu wa hela ndefu. Sasa sema nini? Nilikuwa nimepanga kuuza kesho, lakini kwa vile nimewaona wanangu, unajua mkosi hela yenyewe kunipromote wanangu.
Hebu subiri, mzigo gani huo mwanangu ambao sema una hela ndefu hivyo?
Hebu tuelekeze mwanangu tuelewe.
Mzigo gani?
Madawa ya kulevya mwanangu.
We, cheki mwanangu. Hebu njoo tuongee kidogo.
Wewe kidogo kidogo.
Vipi wanangu, mbona chemba
Pamoja pamoja.
Kidogo
tena? Nini mbaya?
Ize ize mwanangu.
kidogo kidogo. Hizi.
Ah, full hamna shida.
Cheki cheki.
Zile hela mwanangu.
Alai zile hela baba tukifanya tutapiga mtu.
Umeelewa? Sasa hata sio kumpiga, yani tunachukua kiutaratibu.
Imeisha hiyo mwanangu.
Sasa fanya hivi. Tucheze na akili ya ujamaa. Au si?
Au sio? Nakubali mwanangu.
Lakini asituelewe mission yetu, au si?
Ile hela baba.
Wewe unafanya mchezo, twende mwanangu.
Oh, vipi wanangu, mbona mzee sana, kuna nini?
Sasa mwanangu, siwaze nao, ni mambo tu ya kawaida.
Ilikuwa ni kitu kidogo tu.
Unajua kwa tulitoka hivi kwa tuna mishe fulani hivi. Sasa tulikuwa tunaekana sawa kidogo. Sasa hebu tuelekeze zaidi kwa sababu nasema kuna huu mzigo hivi na kuuza nini?
Afu sema una hela ndefu baba.
Eh?
Ndio nini wanangu? Mzigo mnauhitaji, mna hela?
Hela si tatizo baba. Tuonyeshe mzigo wenyewe, tujue mzigo gani.
Sio tatizo mwanangu, mzigo hatari huo.
Wewe tuonyeshe sasa.
Wewe mwanangu anza kulemba sasa.
Kwa wanangu, mnajua mnanijua kwenye biashara hizi.
Wewe warudisha majembe mwanangu.
Nisichekeshi mwanangu.
Wewe warudisha majembe.
Kwani utuamini ama vipi?
Warudisha majembe songe. Tuonyeshe mzigo wenyewe mzigo gani.
Fresh. Wacheki. Mzigo uko ndani hapa. Sema siwezi kutoa mali kama hivi, tunajua tena.
Ndio tuonyeshe.
Cheki.
Kwa sasa kuna nani?
Utoe nje baba, tufungulie tuone ndani kwa ndani. Nini shida mzee? Onyesha mzigo.
Wanangu, acheni utani mwanangu. Unajua?
Sasa mwanangu, kwanza nikuulize, wacha nikuulize, wewe unataka biashara ama
Onyesha mzigo baba.
Ah, biashara mwanangu.
kwanza tuelewe. Wewe mwanangu kuna mzigo unauza. Alafu unasema hujui nini? Tuonyeshe mzigo tuone.
Namshangaa mimi mbona alemba baba?
Oh, cheki.
Fanye biashara.
Fresh basi.
Haina tabu. Uone mzigo wenyewe mwenyewe.
Si ndio?
Oh, cheki wanangu. Mzigo ndio huu.
Ndio tucheki baba.
Ya tucheki ndio.
Wewe baba, mzigo umetoa wapi? Mzigo wenyewe huu mwanangu. Wewe umetoa wapi huu mzee?
Mwanangu, mzigo original huo.
Barika huyu. Mwanangu. Ah, hapo. Nafanya kazi.
Ndio wenyewe huyu mwanangu.
Huyu mwanangu,
Mzigo wenyewe wanangu.
Cheki.
nakukubali mwanangu.
Eh, nakubali.
Ah, vipi dogo bwana? Itakuwaje? Yaani mzigo umeenda nao? Ah! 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 Shit! Yaani mzigo umepata leo umeenda? Ah! Njenje atachukuliaje Njenje? Ah! Hawa jamaa nawajua kabisa wananitapeli. Hakuna shida lakini bosi atasemaje bosi? Mzigo nimepata leo. Ai, pesa nyingi yani imeenda. Shenzi kabisa lakini nitapatana nao. Ah. Siwezi kubali kizembe kizembe hivi. Namfuata huyu. Ah!
Wa nini? Mbona mbio mbio mwanangu? Mbona mbio mbio?
Mwanangu kuna msala nimetoka kuipiga huku baba.
Kuna nini? Sala gani?
Amini, oe. Na bonge moja la mzigo.
Mzigo?
Eh.
Hebu niambie mzigo gani?
Oe. Mpiga dili baba.
Ndio.
Dili la hela kweli yani.
Kuniambia kivipi sasa?
Mshamba mshamba mwanangu. Nakujua toka longi eh.
Kivipi nitamshamba sasa?
Ah, bado mtoto wa mama utajua, lakini cheki. Wewe tulia.
Ah, basi niambie.
Siwezi kuambia mwanangu. Wewe sasa cha kufanya hapa, utafute mashamba. Mzigo yote mimi ninamwachia mashamba. Tukimwai mashamba, tutapiga hela mwenetu.
Ah, hiyo sawa, hiyo haipingwi hiyo.
Basi gudi, acha mimi niende hivi mwanangu nikashughulikie.
Ah, sawa.
Vipi?
Poa.
Naenda wapi?
Nenda hivi juu hivi napata mwanangu hapo juu.
Eh, kaka. Jana uliondoka hapo kwa sema nenda zako kutafuta kazi. Vipi? Ulifanikiwa?
Kuhusu nini? Kuhusu kazi?
Ulisema nitafuta kazi wewe.
Wewe kuhusu kazi, wewe kuhusu nini? Wewe tulia, mimi nikipata kazi nitakuja kuambia. Shida nini?
Sasa kila siku wewe unataka sisi tule muhogo hapa.
Kama muhogo si kawaida, si hali ya maisha.
Tafuta kazi ya kueleweka bwana.
Wewe cheki, wewe usinitatize, sawa?
Nisikutatize kivipi? Na unajua maisha hapa nyumbani ni magumu. Ni wewe kakaangu ukatafute kazi, tule japokuwa chapati chapati hapa. Wewe kila siku muhogo, kila siku muhogo.
Chapati chapati wapi? Wewe unaweza ukatafuta chapati tukala hapa. Wewe kila siku hakula, lakini wewe unafanya nini? Wewe tulia, mimi na mtoto dogo hivi.
Wewe yaani kila siku mimi nakula muhogo.
Mimi naje nafuta jamaa zangu hivi, wewe nikipata dili, tukipata kitu chochote twala.
Wewe kila siku unaenda huko na urudi na chochote hapa na kushangaa watafuta kazi gani?
Sasa wewe usisumbue sumbue. Oa, tusipandishane sauti basi. Sawa? Wewe tusitatizane bwana. Na sasa mimi ndio nataka kutoka sasa.
Sasa ndio unaondoka umeacha nini hapa nyumbani?
Umeacha nini vipi?
Chakula.
Wewe ng'oa muhogo, weka ndani.
Wewe kila siku muhogo tu.
Kula. Na ndio basi ndio nishasema basi.
Ah, mimi nimechoka bwana.
Wewe dili zingine za kiume bwana, hazikuhusu.
Wewe mimi nikueleweke.
Wewe kila kitu.
Njenje, njoo chemba mwanangu.
Kwa kuna nini babu, mbona kama hivyo?
Njoo mwanangu.
Vipi? Sielewi kabisa. Kakaangu ameharibika. Shauri yake na bibi zake mbovu.
Vipi babu?
Oh mwanangu, mzigo umetekwa mwanangu.
Acha masiara babu, leta dili.
Ah, sio masiara mwanangu, nakwambia vitu serious mwanangu.
Oya, wewe uko serious?
Niko serious.
Oya, acha ujinga mwanangu. Sema sema vitu vya kueleweka babu.
Wewe mwanangu, kwani huwezi niamini?
Oya. Wa mzigo mwanangu umekupatia jana wapoteaje?
Mzigo mwanangu mzigo umeenda mwanangu.
Wacha ujinga mwanangu.
Huo ndio kweli.
Sasa ndio nini sasa hizo mwanangu? Wewe ndio waletea nini sasa?
Mwenyewe hapa sasa nachanganyikiwa.
Sasa yule demu sisi tuende kumwambia nini sisi?
Ndio nashindwa mwanangu.
Oya mwanangu afeli yani tuelewe. Sasa vipi wewe?
Wewe mwanangu, hapa kilicho hapa sasa kunisaidia tujue tunafanya nini, sio kunilaumu.
Unafanya nini sasa? Wa tulielewana vipi mwanangu na unafanya vipi?
Mwanangu, mzigo umeenda, sio kunilaumu.
Wa mwanangu hadi shit.
Unasaidia vipi sasa?
Ukweli ndio huo sasa.
Oya, cheki sasa. Wa kama hivyo basi mimi tukatane tu fresh yani.
Kivipi tena boss kuelewi?
Oya cheki, pate wewe yule demu kamwelezee utajua utaenda naye vipi, lakini mimi hapo nihusisha.
Oh mwanangu unanikataa si ndio?
Wa hivyo hivyo yani. Sasa vipi mzigo wapotea tu ushakuwa jana tu.
Oh njenje, leo pigo za kimama mwanangu amesha kama hizi.
Eh? Oya, mimi sitaisha kwambia hivyo mwanangu.
Oh fresh mwanangu, hakuna shida.
Wewe vipi?
Tukatane.
Kivipi babu? Wewe mzigo unaenda tu kiboa boa.
Oh, sema nikataa.
Wewe vipi wewe?
Unanikataa si ndio?
Mwanangu sijui ni wachukuliaje yani.
Mwanangu nishakujua muoga kinoma wewe.
Wache, hakuna uoga wala nini, wewe nenda zako tu.
Wewe sema nini? Mimi nitawafuata na nitawafuata tu.
Haribia mazingira tu hapa ghetto.
Usijuane mwanangu.
Ah, dili hili dili ya mchongo amana, ni pesa nyingi wewe unaharibu. Huyu vipi huyu? Tayari ashanitibua yani. Yes.
Poa vipi mwanangu?
Ah, fresh tu.
Fresh. Afadhali nimekukuta mwanangu.
Kivipi mwana?
Kuna kitu nataka nikwambie.
Poa, niambie.
Nakumbuka kuna ule mzigo wenye tulipewa na ule mama jana.
Si ndio vipi?
Ule mzigo ulipotea mwanangu. Ukweli ulipotea ile ile jana.
Wewe.
Ninakwambia serious mwanangu, ashangaa.
Wa mwana kivipi sasa?
So kivipi? Wewe jua ndio hivyo tayari mzigo ushapotea.
Wa mwana wazingua?
Mwanangu, usiniulize maswali mengi mwanangu. Wewe jua tu mzigo ushaenda.
Ai.
Ndio hivyo.
Wa mwamba. Mwamba. Cheki mwamba. Ai.
Mwanangu ndio hivyo mzigo ushapotea.
Wa mwamba vipi sasa ishu gani hizo?
Wewe achana na mimi wewe.
Ah, wa cheki. Ah.
Wewe shida ni nini?
Ai. Ah. Cheki madam.
Ongea, ongea, una shida gani?
Ah.
Kwani vipi, mbona sikuelewi?
Cheki madam. Ah, ni kuhusu ile mission.
Nifanya nini mission?
Ah. Ai. Ah. Hata sielewi yani mwenyewe yani.
Unajua wanichanganya wewe.
Cheki.
Ongea basi nikuelewe. Ukisema hivyo mbona uko kwenye wakati mgumu, sikuelewi. Ongea nikuelewe.
Eh, niambie mwanangu.
Ah! Babo. Niambie bana.
Ah, fresh sana.
Chonjo sana hii mwanangu, hii mwanangu.
Ah, ah, ah.
Sasa.
Leta mchongo sasa.
Ah, mambo fuli.
Nasema kikoba?
Sasa nini? Ule mchongo ulitiki.
Kama umetiki nipe changu baba.
Mdingi nilimpata mwanangu. Pata mdingi freshi, mzigo nikauuza, pesa ikaingia.
Kama pesa ngapi?
Ule mzigo ulikuwa mzigo wa maana mwanangu.
Ona madam. Ni kuhusu ile mission. Yaani wale madogo wameharibu kila kitu, yani mzigo ushaenda, yani namaanisha hivyo.
Kivipi yani? Sijakuelewa.
Sasa madam, sasa uelewi nini hapo? Namaanisha wale madogo yani wamefanya uzembe fulani hivi, mzigo ushaenda, yani mzigo ushaibwa.
Semaje? Mbona kama sijakuelewa? Hebu ongea vizuri nikuelewe. Wasemaje? Wewe unataka kumaanisha nini? Yani mzigo umeenda kivipi yani? Umpotea poteaje? Eh?
Madam, cool down, cool down.
Yaani umpoteza pesa kwa namba ni cool down. Wasemaje? Yaani sitakuelewa kabisa. Pesa zimeenda wapi? Ni useme pesa zimeenda wapi? Eh? Mzigo umeenda wapi? Umpotea potea vipi? Ukikaa hapa nitakuumiza bure, afadhali uondoke. Ondoka. Enuka uondoke, enuka uondoke, enuka. Umempoteza pesa nyingi zangu nyingi sana wewe. Mfanya uzembe gani sasa? Mimi nilikwambiaje? Ulisema watu ni waaminifu kule. Wamfanyaje sasa? Mimi nitamjibu nini bosi wangu? Nitamjibu nini? Toka kwangu. Simama, changamka, ondoka, ondoka, sitaki kukuona hapa. Mimi na wewe basi tusijuane kuanzia leo. Tukionana kama tusione kama tunajuana kuanzia leo yani nakukataa kabisa, ondoka.
Madam.
Unataka kusema nini? Unataka kusema nini?
Madam.
Mimi siwezi kuelewa kabisa, siwezi kuelewa. Ukitaka tuelewane, rudisha mzigo hapa. Ulisema watu ni waaminifu. Wamefanya nini sasa hivi?
Samahani madam, tukambe ni
Mbichi, siwezi kuelewa Mbichi, siwezi kuelewa kabisa, siwezi kukuelewa. Umeniweka kwenye matatizo. Siwezi kukuelewa kabisa, ondoka kwangu.
Ah, madam, mbona hizo tena?
Ondoka kwangu, ondoka kwangu, ondoka. Sitaki kukuona. Nitakuta kelele ya mwizi jamani hapa. Eh, jamani mwizi, ondoka, ondoka. Sasa nitafanyaje jamani? Nitamwambia nini yule bosi jamani? Ameniharibia kila kitu huyu. Hey, hey. Nianze wapi? Nimechanganyikiwa jamani.
Mwanangu, imagine ule mzigo mwanangu ulipata 20 million. Sina kwambia mimi.
Gadame ndo pesa maana sasa hiyo.
Eh? Mimi mwenyewe nilishangaa mazee.
Nipe yangu tuachane.
Ah, mwanangu mbona haraka haraka hivyo?
Nipe.
Sasa sikiliza. Ule mzigo mwanangu, pasu kwa pasu fresh.
Hapo sawa sasa.
Mimi siwezi nikaenda rongi.
Ukisema kati kwa kati tuelewane.
Eh. Mwanangu mimi mwaminifu.
Ndo kama hivyo sasa. Wewe nipe changu.
Cheki, fanya hivi basi. Okay, nimekuelewa. Si umesema kesho asubuhi?
Eh, kesho asubuhi mapema na kutokea.
Sasa kesho asubuhi kabla jogoo hajakunya.
Ah, sasa Hajawika baba.
Ama hajawika. Hivyo hivyo sasa.
Ah, cheki, acha mimi wahi hivi lakini wewe niletee changu.
Kama hivyo mwanangu.
Mimi nakutokea Jogoo akiwika tu mimi nitakuwa nishafika hapo.
Kabla hajakunya jogoo. Hivyo hivyo sasa.
Fuli.
Mwanangu cheki, yani sasa ni mwendo wa bata.
Wabata. Haipingwi.
Eh, osi. Poa mwanangu.